Yo, ebana, mambo vipi ndugu mtazamaji wetu wa FGA TV? Mimi wananiita Kapteni Mushi Joakimu Mushi, mtangazaji wako kutoka FGA TV. Nikukaribishe tu kwenye kipindi chako namba 1 Tanzania, kipindi cha Kijiwe Soka. Na leo hii nimetembelea moja ya kijiwe maarufu hapa cha ng'ombe wanapaita Maabara, na kubwa zaidi tunajua timu ziko pre-season. Simba wako Misri, Yanga wapo Rwanda. Tunajua kila timu imecheza mchezo mmoja. Yanga wamepata ushindi wa goli 3-1, Simba wamepata ushindi wa goli 2-0. Mimi sina mengi, lakini kijiwe kina mengi. Nikukaribishe tu tuwe wote mwanzo hadi mwisho wa safari ya Kijiwe Soka. Karibu sana.
Twende kijiweni na Kijiwe Soka.
Kwa mtu ambaye akufahamu anatazama FGA TV, angependa kukufahamu kwa majina, wanakuita nani?
Mimi jina kubwa naitwa Mrope.
Mrope. Pia kwa mtu ambaye hafahamu wewe ni shabiki wa timu gani na unaipenda timu gani hapa Tanzania, embu mwambie mtazamaji wetu wa FGA TV, wewe ni shabiki wa timu gani?
Mimi ni mshabiki wa Simba.
Ebana, mtazamaji wetu wa FGA TV, huyu ni mwana Runyasi. Simba tuko Misri. Unaizungumziaje hii kambi ya Misri? Kwa maana msimu uliopita tulienda Misri lakini hatukufanya vizuri, na msimu huu tumeenda tena Misri. Je, unaiona Simba kufanya vizuri msimu huu?
Kwanza wanaposema Simba ikufanya vizuri nashindwa kukuelewa kwa sababu msimu uliopita wa 21 22 23 alikuwa nafasi ya tatu. Kwa hiyo 24 25 amenyanyuka mpaka nafasi ya pili. Kwa maana mwaka juzi kwa mkia mwaka jana magoli aliyoruhusu karibu 20 na kitu, 29 kama sikosei. Lakini mwaka huu ameruhusu goli 13. Kwa hiyo unaposema kwamba hatukufanya vizuri, wakati timu unaisema wewe imefanya vizuri, imechukua tu makombe ya ndani, lakini kwenye klabu bingwa ameishia makundi. Huyo unayesema kwamba hajafanya vizuri amecheza fainali tena kwa figisu nyingi za upande wa ndugu zetu nini, wewe wanatuhamisha hapa, nendeni Zanzibar sijui nini huko hakuna. Wale wangekuwepo wangeingia Dar es Salaam, kombe lilikuwa linabaki Msimbazi.
Jana tumeona mtani wako Young African amecheza na Rayon Sports. Mechi tumeiona, lakini nyinyi mmecheza mechi ya kirafiki moja, tumeona baadhi ya klipu. Hii inamaanisha ama inaonyesha kwamba Simba wapo tayari kuelekea msimu ujao ama bado kwa maandalizi?
Kwa maandalizi yanayofanyika hata leo irudi tu ligi, wala tuna mashaka.
Okay, hata leo hii warudi. Unauzungumziaje usajili ambao mmeufanya na baadhi ya wachezaji tayari tumeshawaona, tukimzungumzia Mohamed Bajaber, Jonathan Sowah, Rasane Kante. Unawazungumziaje hawa wachezaji kwa maana ndo kwanza wamekuja kwenye timu yetu?
Hawa wachezaji bwana wazuri. Kwa mfano Sowah tumemuona kabla hajafika hata Singida, uwezo wake tunaujua. Huyu Mohamed Bajaber ni mtu na nusu, tumemuona wakati anacheza ligi ya Kenya. Kwa hiyo sema tu kwamba usajili wametulia, kwa kweli wametulia, na mwaka huu kama mambo yatakaa sawa tutafika mbali. Sisi unajua tusajili kwa sababu ya kufunga yebo yebo, sisi tunaangalia sana kwenye nafasi ya tano kule mbele. Hao waacha wasajili kwa ajili ya kuifunga Simba, maana kelele zao zote nasikia tumewafungeni na tutawafungeni. Sisi hilo wala hatuna shaka. Sisi tuna focus sana mbele. Ile nafasi ya tano ile kuipata mzee, ile haipatikani kama njugu sokoni, inabidi upambanie. Na ndio maana wamekuja watu wenye uzoefu wa kucheza michuano hiyo mikubwa ya kimataifa.
Ebana, mjomba wangu anakuambia ndo maana wamekuja wachezaji wa kucheza michuano ya kimataifa. Sasa neno moja la mwisho, ungependa kuambia nini mashabiki, viongozi wa Simba kuelekea msimu wa 25 26?
Kwanza mashabiki na mashabiki wenzangu na wanachama wa klabu ya Simba wote nchi nzima, tuiamini timu yetu, tuwaamini viongozi wetu. Wanafanya usajili bora, wametulia. Yaani mwaka huu zile tetesi zile zilizokuwa zinavuma miaka ya nyuma, mara wanatangazwa huyu, mara utasikia yuko upande wa pili. Mwaka huu watu wameenda kimya kimya, yaani mchezaji anatambulishwa afu hayupo kwenye tetesi, unatambulishwa tu kwamba bwana huyo yuko mnyama. Kwa hiyo mimi na imani timu yetu itafanya vizuri msimu huu.
Ebana, ndugu mtazamaji wetu wa FGA TV, mimi naondoka na nyimbo moja. Wana Simba wanakuambia huu mwaka ndo mwaka kufosi. Sasa.
Sisi hatufosi, yani watekee fosi wataonekana, sisi tunapiga boli mzee.
Au si mwana Simba anakuambia wao hawafosi, wao wanapiga boli. Sasa tuwaachie wao, kwa maana tunajua msimu suni tu utaanza, tutajua ni nani ambaye ameweka kambi yenye faida. Tunajua Simba wako Misri, Young African wapo Rwanda, na jana tumeona mchezo wao dhidi ya Rayon Sports. Mimi bwana Nita Kapteni niko kijiweni bado napiga story, nachukua maoni ya wadau hawa wote unaona hapa. Leo hii nimetembelea tawi la Simba Chang'ombe. Hao mnaona wote ni wana Simba, tutapiga nao story, tutajua wanaizungumziaje timu yao ama wanaionaje timu yao kuelekea msimu wa 25 26. Karibu sana.
Fresh babu.
Kama kawaida.
Kama poa.
Naona kumekucha.
Umekuja, tunamshukuru Mungu.
Wewe ni shabiki wa mpira?
Mimi ni shabiki wa mpira.
Okay, bana ni vizuri sana. Nafurahi sana ninavyokutana na familia za mpira. Wewe ni shabiki wa timu gani?
Shabiki wa Yanga.
Wewe ni shabiki wa Yanga?
Yeah.
Mbona umekaa kwenye tawi la Simba hapa? Wanakuruhusu wewe ukae hapa?
Yaani ni amani kwa sababu Tanzania ni amani.
Naomba nimpate mwana Simba mmoja nimuulize kwa nini huyu mwana Yanga kakao kwenye tawi lenu. Mjomba naomba nikae hapa. Mjomba naomba kae hapa tupige story. Kwa nini wanakuruhusu ukawe kwenye tawi lao la Simba wakati wewe ni mwananchi? Mjomba, asalamu alaikum.
Salamu, heri.
Heri.
Heri bana.
Naona kumekucha.
Kumekucha ndugu yangu.
Hivi kuna urafiki kati ya Yanga na Simba?
Sana.
Kwa hiyo unakubali huyu ndugu yako akae kwenye tawi lako?
Lazima akubali kukaa kwenye timu, kwenye tawi la Msimbazi hapa, kwa sababu anajua Msimbazi ni mtu gani na anafanya nini hapa Tanzania.
E bana, unamsikia ndugu yetu anachoongea kwamba wewe unajua Simba wanachokifanya ni kweli?
Yes, sahi.
Kwa hiyo huwapingi
Mimi siwapingi.
au sio?
Yeah.
Sasa mjomba, naomba nimalizane na mwananchi, nitarudi kwako. Tumeona jana mlikuwepo Rwanda, tumeona usajili wenu, wachezaji wenu baadhi wapya. Unawazungumziaje hawa wachezaji ambao jana wameonyesha uwezo mkubwa?
Kwa jana mchezo wa jana ulikuwa mzuri na ukiangalia mazoezi waliofanya ni takribani ni siku 10. Kwa mimi naona Yanga wamesajili wachezaji wazuri.
Ni mchezaji yupi ambaye ulimuona jana ukasema huyu kweli atatusaidia msimu ujao?
Jana Kante ni mzuri, Conte ni mzuri. Wote tu wale waliosajiliwa pia. Conte ni mzuri. Waliosajiliwa wote wale ni mzuri.
Unaona kama unatafuta ugomvi ukisema Conte, kuna watu umeona wamekumind, sema Kante.
Kante ni mzuri.
Okay. Unazungumziaje uwezo wa Azize Andambwile? Maana tumeona jana mistake yake moja imewapa goli Rayon Sports.
Yule pale ni kutokuaminiwa tu, lakini sio mchezaji mbaya. Ni mchezaji mzuri.
Okay, sasa unawaambia nini mashabiki wa Young African kuelekea 25 26?
Mimi nawaambia tu Yanga, mashabiki wa Yanga wakae tayari kuchukua kombe 2025 26.
Wananchi, kaeni tayari kuchukua kombe 25 26. Nimemalizana na mwananchi, lakini namrudia mnyama, na hapa tunapiga naye story kujua anaionaje timu yake ama anauona wapi msimu wa 25 26. Simba tutachukua vikombe?
Yaani msimu wa 25 26 Simba anachukua vikombe kwa sababu sisi ule usajili ulikuwa kupiga kelele haupo. Sisi tumefanya kinyemera kwa sababu tulikuwa tunapiga kelele, wanatoa issue kwamba Yanga anaenda kuchukua mchezaji wetu. Trip hii hatukufanya hivyo. Trip hii sisi hatujafanya hivyo, tumesajili kimya kimya. Au vipi bwana, tumesajili mashine za kazi, hatujasajili mashine za ligi ya Tanzania, sisi tumesajili mashine za kafu. Umeona hiyo? Kwa sababu sisi ni katika mashindano haya ya kafu sisi ni watu watano. Umeona? Sisi tunataka tuchukue nafasi ya pili au ya tatu. Hatutaki kuchukua hizo nafasi ya 6, ya 7, ya 8, ya 9, ya 10 kama Otopolo.
Okay. Tumeona mechi yenu, tumeona baadhi ya klipu. Hii inamaanisha kwamba Simba mpo tayari kuelekea 25 26, kwa maana tumeona Yanga mchezo wao jana dhidi ya Rayon tumeuona, ila nyie pre-season yenu tumeona baadhi ya klipu. Hii inatuaminisha vipi?
Sisi wana Msimbazi kwa sababu kule tulipoweka kambi kule Misri, sisi kwanza ukiangalia timu za Misri na timu ambayo huyu Yanga aloenda kupiga na Royal Sports ya Rwanda, yani ni sawa sawa na hakuna, kwa sababu Yanga pale anaenda kupata nini? Kwa sababu ukiangalia ligi ya Rwanda mpaka sasa hivi kwenye kafu, ina maana mwaka uliopita hakuna timu iliyocheza.
Sema shikamoo.
Marhaba.
Kama kaa.
Kama kawa.
Kwema.
Kwema.
Mbona kinyonge?
Hamna unyonge.
Au sio?
Sisi hatuna matatizo.
Mwambie mtazamaji wetu wa FGA TV kwamba haupo kinyonge mzee Mo.
Mimi sipo kinyonge kabisa na timu yangu ya Simba.
Timu gani? Ya Simba. Simba tuko Misri. Unaionaje hii kempu ya Misri? Kwa maana msimu uliopita tuliweka kambi kule kule Misri, lakini tulivyorudi kwenye ligi hatujachukua ubingwa. Je, msimu huu kutakuwa kuna faida?
Mimi na imani msimu huu majembe tuliokuwa nayo nina asilimia 100% Kwamba safari ni kivumbi na jasho.
Ni jembe lipi ambalo unaliaminia msimu huu? Jembe lipi ambalo nyinyi mmelisajili mnaliaminia msimu huu kwamba litawapa furaha wana Simba?
Majembe ni mengi. Majembe ni mengi. Tumechukua Afrika Kusini majembe na jembe jingine jana namba 10 ile pale.
Jonathan Soa.
Ameagwa. Ameagwa kwamba lazima aende Misri kule akafanye mambo.
Okay. Okay.
Akirudi hapa hawa ndugu zangu waliopata goli 3 huko, yani wakae mkao wa kulia.
Naam. Okay. Sasa unawaambia nini mashabiki wa Simba, wadau, wanachama, viongozi kuelekea msimu wa 25 26 mzee Mo?
Kama kawaida yetu tunasema nguvu moja. Naona hivi katika umoja wetu tuendelee ili ndugu zetu mwaka huu turudishe ile hadhi yetu ya kuwapiga hawa kama walivyotupiga sisi, turudishe kisasi na tuchukue sisi msimu mwingine tena,
Naam. Okay. Okay.
ili hawa waamini kwamba Simba ile sio ile ambayo walitupiga sisi goli 4.
Okay.
Hii ni Simba nyingine, huu ni moto mwingine wa mwaka huu, ni moto mwingine.
Okay. Okay.
Kwa hivyo wana Yanga na waeleza mimi Mo niko hapa Dodoma na wahakikishia wana Simba wenzangu mwaka huu ni mwaka wetu.
Bana, wana Simba, huu mwaka ni mwaka wetu, ndivyo anavyosema Mzee Mo. Sasa Mzee Mo unadai?
Sikudai.
Hizi hapa.
Tano hizi.
Bana, nimemalizana na Mo Dewji, huyu ni shabiki wa Simba, lakini kubwa zaidi tunaziongelezea timu zetu. Msimu umeisha, lakini maandalizi yanaendelea, maandalizi yanaendelea. Kubwa zaidi watu wapo Misri, watu wapo Rwanda, napiga story na wananchi, napiga story na mashabiki wa mpira. Ila naogopa, nashangaa watu wananikimbia. Bana, mambo vipi?
Kama ndio hii hapa.
Mambo vipi?
Shwari kama kawaida.
Kama kawaida.
Fresh.
Kwa majina wanakuita nani?
Kwa majina bana naitwa Side Boy aka Mnyama.
AKA Mnyama. Wewe ni Simba?
Mnyama Boy. Mimi ni mwananchi.
Sasa kwa nini unakuita mnyama wakati wewe ni mwananchi?
Mimi ni kulingana na vitendo vyangu wanaita Mnyama Boy.
Mnyama boy.
Yeah.
Wananchi mmekuwa mna furaha msimu uliopita na tumeona jana mmecheza mechi ya kirafiki dhidi ya Lion. Ni mchezaji gani ambaye amesajiliwa na Yanga amekukosha kwenye mechi ya jana?
Bana. Ha, kwanza kuna namba 6 hiyo. Musa Bala Conte. Winga teleza huku. Celestine Ecua, bana watu mwaka huu hawataleta timu uwanjani.
Unazungumzaje uwezo wa Ephraim Chikora?
Yupo vizuri, yupo vizuri. Tena mchezaji mzuri sana.
Okay.
Hey.
Sasa unawaambia nini wananchi kuelekea msimu wa 25 26? Hii furaha ambayo mmemaliza nao msimu huu, je, msimu unaokuja itaendelea?
Nakwambia hivi, kuteseka hao jamaa hawataishia mwisho. Yaani lazima kuteseka kupo pale pale.
Okay.
Hey, yani kuteseka, yani imagine kikosi cha Yanga jinsi kilivyomaliza msimu na kijabomolewa sana. Wachezaji imeongezewa zaidi waliokuwepo.
Okay.
Wewe unafikiriaje hapo hiyo timu itakuwa ya aina gani?
Okay. Sasa neno moja la mwisho, unawaambia nini wananchi?
Mimi na wananchi nawaambia tunawapongeza na kwa usajili waliofanya na engineer Hersi Said jinsi alivyousajili. Basi anyway tutafika mbali.
Au sio?
Hey.
Bana, ndugu yetu anakuambia usajili uliofanyika either way wasajili watafika mbali. Mimi wananiita Kapteni Joakim Mushi, mtangazaji wao kutoka FGA TV. Nipo Chang'ombe na hapa wanapaita maabara kubwa zaidi. Napiga story na wadau, napiga story na wananchi. Kijiwe hakichagui mtu yoyote, mimi napiga naye story. Baba, shikamoo.
Marahaba.
Kwema.
Salama.
Wanakuita nani kwa majina babangu, kwa mtu ambaye akufahamu?
Jonas.
Jonas. We ni shabiki wa timu gani hapa Tanzania?
Shabiki, mimi shabiki wa Yanga.
We ni mwananchi? Mzee wangu huyu ni shabiki wa Yanga. Kwa hiyo mpira hauna umri, mtu yoyote anaweza kuwa shabiki. Baba, tukio lipi ambalo la Yanga hulisahau kwenye kichwa chako? Faza, baba nakuomba babangu.
Tokeo
Nakuomba mara moja. Sasa nakuomba babangu, nakuomba. Ni tukio lipi?
Tokeo lilio ni lilifanyaje?
Tukio la Yanga ambalo hutolisahau kwenye maisha yako. Babangu nakuomba, leo Taifa Stars tupo uwanjani.
Tokeo la kwa kwamba
La furaha, la huzuni ambalo klabu ya Yanga linahusika nalo.
Tokeo la Yanga mengi mengi tu.
Okay, nitarudi kwako. Naomba nipige story kidogo. Timu yetu ya taifa tunacheza leo dhidi ya Afrika ya Kati. Tumecheza mechi tatu tumeshinda. Unawaambia nini wa Tanzania?
Mimi nawaambia tutashinda tu vizuri, yaani wao washukuru.
Au sio? Babangu nisikuchoshe, umesema una haraka. Unauzungumziaje uwezo wa Aishi Manula ambaye tunaona yupo kwenye benchi la timu yetu ya taifa? Je, unatamani apewe nafasi na yeye tukamuona?
Huyo takiwa apewe nafasi, hiyo ni mchezaji mzuri, kipa mzuri sana.
Au sio? Hizi hapa. E bana, nimemalizana na Mtanzania. Tunajua timu yetu ya taifa ipo uwanjani. Sasa babangu, umesema ni tukio lipi la Yanga ambalo unalikumbuka wewe?
Tukio la Yanga la kuhusu la wakati walipokuwa wamecheza kwamba sasa kwamba inaonekana kwamba ushindi ule ukawa sio wa kwao.
Okay, e bana, babangu anakuambia tukio ambalo analikumbuka ni lile la Yanga ambayo alishinda, lakini ikaonekana ushindi ni kama Yanga wamebebwa. Bado nipo kijiweni, bado napiga stori na wadau wa soka. Kubwa zaidi tunajua pre-season inaendelea. Yanga African wamecheza mchezo mmoja dhidi ya Rayon Sports. Tunajua Simba Sports Club wamecheza mchezo wa kirafiki na timu ambayo mechi hatukuiona, lakini klipu zipo. Bado nipo kijiweni napiga story na wadau wa soka, napiga story na ndugu zangu, kwa maana mpira hauchagui popote, sisi tunapiga story. E bana, mambo vipi?
Fresh kama kawa.
Kama kawaida.
Barida.
Najua kwa mtu ambaye hakufahamu, mimi naweza ngawa nakujua, ila kwa mtu ambaye hakufahamu angependa kukujua wanakuita nani?
Ibrahimu.
Ibrahim. Wewe ni shabiki wa timu gani?
Simba.
Wewe ni mnyama? Unaizungumziaje Simba kuelekea 25 26?
Kwa mwaka huu kidogo tunaweza tukafanya vizuri.
Okay. Ni mchezaji yupi ambaye amesajiliwa na Simba ambaye anakupa imani ya kusema msimu huu tunaweza tukafanya vizuri?
Kwa mwaka huu bado sijafuatilia kwa sababu mi shabiki wa Simba, ila Simba ikiwa inafanya vibaya huwa naachaga kufuatilia kabisa.